Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa sio wa kawaida kuweza kumposti mkewe, na kiukweli amekuwa akimtenga mke wake katika, yani ameweza kumtenganisha mke wake pamoja na mitandao kwa sababu hapendi mke wake aweze kujihusisha katika mitandao ya kijamii. Sasa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka video ikimuonyesha mtoto wake Kian Kiba akiwa pamoja na mama yake na kuweza kuandika maneno yafuatayo kwamba I salute you mama Kian Alikiba and hashtag Kamran Kiba, you are the best mother of my child and the first woman I married. Ni maneno matamu sana kwamba nina kusaluti wewe mama, wewe mama Kiba, mama Ken Kiba, lakini pia wewe ni mama bora na mama bora kwa mtoto wangu, na pia ni mwanamke wa kwanza niliyemuoa. Akaweka hashtag salute, hashtag ndombolo, hashtag King Kiba. Hii ikiashiria kabisa kwamba Alikiba hapa ni kama anampa shout out mke wake, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa hamposti sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Rosa Ree akaja hapa kuweka emoji za upendo na mwingine akasema kwamba Rosa Ree, hujawahi waza kufanya kazi na Kiba we mdada? Kama hujawahi kuwaza mimi nakupa wazo. Mheshimiwa Rosa Ree, dada lini kolabo na King tuisubiri. King hana majivuno, hataki pesa, ni maelewano yako na yeye, ingia ufalmeni please, la kuchezeka lakini. Mwingine anasema yupo kwenye albamu yake. Mwingine anasema Rosa Ree is too late now, no more features from King, but it's all good, try next year. He is in album mode. Mwingine akasema kwamba ayo, hatimaye baba kasema, akimaanisha kwamba Alikiba amesema jambo. Aya, mwingine akasema kwamba tulirudia zaidi ya mara tano tujuane. Hapa waliosema kuwa mke wake yuko kwao wameachana na nyie mkatafute pa kwenda. Mwingine anasema angekuwa haya bwana. Mwingine anasema imba imba hivyo tupost YouTube tutaangalia. Jamani huyu walini tena? Mwingine anasema watoto wako wanafanana kweli. Amesema wangapi walikuwa wanatamani kuona sura ya mama Kian Alikiba. Mwingine anasema hatimaye nilichokuwa nasubiri kimekuwa, kwamba alisubiria Alikiba aweze kumposti mama Kian. Amesema amkeni bwana. Je Maudaku akacheka. Mwingine sema unataka kuoa ngapi King au sio? Maana alisema ni first woman ambaye alikuwa ameweza kumuoa, ni mwanamke wa kwanza kumuoa. Haya, mwingine anasema kwamba my best couple, ala aweze kuwalinda. Kiba bwana anafanana na wanaye kichizi, yani copyright. Aya, mwingine akaja kuonyesha kabisa kwamba pame kucheka, na mwingine anasema upendo silaha. Haya, mwingine akamuita Mama Kian Queen. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutrend kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Alikiba ameweza kumposti mke wake na kuweza kuandika maneno matamu sana, na ujumbe wake ukweli unaonyesha ni jinsi gani ambavyo anamjali mke wake pamoja na mwanae, na wale watu ambao wanasema kwamba wameachana na vitu kama hivyo ni kama walikuwa tu wanazungumza vitu ambavyo hawafahamu kwamba Alikiba anaweza akamposti mke wake kupitia ukurasa wa Instagram. Ni kitu ambacho kiukweli kinaonekana kimewafurahisha sana mashabiki wa Alikiba, au sio? Ameweza kuwafurahisha sana kwa sababu ni watu ambao wanatamani kuona Mama Kian pamoja na Alikiba wakiwa pamoja na wakiwa wanafanya mambo yao vizuri pasipo kutoingiliwa na watu tofauti. Aziona kwamba Alikiba ni mtu ambaye huwa hapendi sana majivuno na pia huwa hapendi kabisa kwamba anaonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda mke wake. Kwa hiyo wengine haters hawapendi kuona Alikiba akiwa na mke wake, na tunaona hata waliweza kugombana kisa Diva na wakaweza kutengana. So yapi maoni yako sana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Alikiba ndiye aliyesema. Tukutane katika Instagram.